Mashambulizi ya miezi kadhaa ya kundi la waasi wa M23 ambalo limechukua maeneo makubwa ya mashariki mwa DRC ikiwemo mji muhimu wa Goma bado yanaendelea. Ingawa hivi sasa hali hiyo imechochea wito wa mazungumzo ya dharura na onyo la janga la kibinadamu linalokaribia. Eneo la Kongo Mashariki lenye utajiri wa madini limekumbwa na miongo ya migogoro inayohusisha makundi ya silaha. Katika hotuba yake ya kwanza tangu mgogoro huu kuanza, Rais Tshisekedi amesema kuwa jibu kali linaloratibiwa dhidi ya magaidi hawa na wafuasi wao linaendelea. Wakati hayo yakiendelea, juhudi za mataifa mbalimbali za kuwaondoa wananchi wao zinaendelea katika eneo hilo. Kwa madereva kutoka nchini Tanzania ambao husafirisha mizigo kupeleka Kongo, nao kilio chao kikasikika kutokana na hofu ya usalama wa maisha yao baada ya kushuhudia mapigano yanayoendelea kati ya jeshi la DRC na waasi wa kundi la M23.
Madereva wote wale ambao tulipata ripoti zao za awali wote wameokolewa eneo lile, wote wameondoka eneo lile salama salimini, wako kwenye mikono salama, na hivi sasa wako nyumbani kwao na familia zao. Tunaendelea kuiomba serikali iendelee kutoa taarifa mbalimbali dhidi ya kuchukua hatua kwa wananchi wake, maana wa Tanzania, kuona kwamba tunachukua hatua zipi katika kujikinga na machafuko ambayo yanajitokeza katika maeneo tunayokwenda.
Jacob David ni mmoja wa madereva ambao wamenusurika mapigano yanayoendelea nchini Kongo, ambaye amerejea alfajiri ya leo.
Sehemu moja wanaita Jambo Safari, si ndio tulikuwa tuko ndani mule. Pale getini kulikuwa na askari wa Kikongo ambao ndio walikuwa wanalinda pale. Tukaambiwa wafunge geti. Yaani bado funga geti kama dakika 10 10 na hivi. Geti inagongwa. Wala sema nyie nani? Wale wakasema sisi ndio wale M23. Yaani wadhamini sare zile yani wakavua zote, bunduki wakaficha. Wakaenda kuwafungulia wale wanaume walivyoingia pale. Tunasema sisi ndio M23, tumefuata dereva wa Kitanzania na mataifa mengine. Serikali ya kwenu imesema nyie mnapata shida hapa, tuje tuwatoe hapa. Kwa hiyo kidogo ikawa kama vile inaleta aweni kidogo, lakini hofu bado iko pale, sababu yaani wale ndio M23, yaani ndio mara kwanza kukutana nao hivi. Inatisha. Mimi nikajua hapa ndo basi, hapa kinachofuata hapa, yaani hapa ni risasi tufie hapo ndani ndo basi. Lakini kumbe ikawa kinyume na vile. Wakatuchukua mpaka boda ya Rwanda, wakaenda kutukabidhi kule serikali ya Rwanda. Ni jambo la kushukuru pale, yani nilishukuru Mungu, yani la zaidi sio mara ngapi. Nishukuru Mungu sana. Sikuamini. Maji walikata, umeme walikata. Kwa hiyo zile siku nne zile hamna kula, yani hamna kunywa maji wala chochote kile. Kwa hiyo zile siku nne zilikuwa ngumu sana, ngumu mno.
Madereva hawa walisafirisha mizigo kwenda katikati ya taifa hilo, lakini sasa magari waliokuwa nayo yamegeuka kuwa shubiri na kulazimika kuyatelekeza ili kuokoa uhai wao.
Wale jamaa yani wanachukua mizigo ile, yani wanashusha na zile gari wanazivunja vunja. Kwa zile gari hatujui kama mpaka sasa hivi zina uzima gani, hatujui.
Licha ya shinikizo la kimataifa la kumaliza mgogoro huu, Tshisekedi alikataa kushiriki katika mazungumzo ya dharura na Rais wa Rwanda Paul Kagame Jumatano. Wakati wa mkutano wa video wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, viongozi wa nchi wanachama walitoa wito wa suluhu ya amani kwa mgogoro huo. Upendo Michael, Azam News.